Habari za wakati huu, na kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa ambazo zinachukua nafasi kubwa hivi sasa na kubwa kutoka pale nchini Marekani. Bwana, wanajeshi 1,500 wapelekwa mpaka wa Marekani na Mexico, na kubwa ni juu ya Rais Donald Trump ameamuru bwana maafisa wa Marekani kuandaa mipango ya kurudisha mara moja wahamiaji wasiokuwa na hati za kisheria kama sehemu ya juhudi za kupambana na kile alichokiita uvamizi kwenye mpaka wa kusini. Sasa hatua hii inakuja huku Marekani ikituma wanajeshi 1,500 zaidi na kupanua mchakato wa kufukuza watu wasio na kibali walioingia Marekani haraka. Sasa Trump pia alisitisha usafiri na kutowapa vibali wakimbizi, akisema Marekani haiwezi kubeba idadi kubwa ya wahamiaji na wakimbizi. Uamuzi huu unawaacha maelfu ya watu wakiwa wamekwama, wakiwa wanangojea kuingia Marekani, lakini zaidi ya watu 1,600 ya Waafghanistan walikuwa wamethibitishiwa kuingia Marekani, lakini mipango yao imehairishwa. Sasa msemaji wa ikulu ya Marekani Karoline Leavitt amesema kwamba Trump anatuma ujumbe mzito sana kwa mataifa yote duniani kwa hatua hizi. Lakini rais aliyeapishwa hivi karibuni amesaini amri nyingi za uhamiaji na mipango inayohusiana na mipaka hii wiki hii, lengo likiwa ni kusitisha uhamiaji. Sasa amri hizo zinahusisha pia kubadili tafsiri ya uraia wa kuzaliwa na kutangaza uhamiaji haramu kwenye mpaka kuwa dharura ya kitaifa. Taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya usajili wa serikali inasema sera ya kuondoa watu kwa haraka ilianza kutumika usiku wa tarehe 21 Januari, na sera hii ambayo kwa kawaida ilikuwa inahusiana na wahamiaji wasiokuwa na hati za kisheria waliokamatwa ndani ya maili 100 kutoka mipaka kimataifa ya nchi, sasa inaruhusu maafisa kuitumia mahali popote Marekani. Sasa mabadiliko haya ya kuwafukuza wakimbizi yanaweza kupingwa mahakamani na baadhi ya miongozo ya zamani kama ile inayozuia maafisa kuingia maeneo ya kimsingi kama shule. Ni taarifa ambayo imechukua nafasi kubwa sana kutoka Marekani na sheria ambazo Donald Trump, rais wa Marekani, ameweza kusaini ndani ya wiki hii. Mimi ni Musa KIZURI na hii ni KIZURI Digital.